Mabalozi walioteuliwa na Rais William Ruto wakijiandaa kusafiri hadi katika mataifa walikotumwa.
Mheshimiwa Balozi.
Rais William Ruto amewasihi mabalozi hao kuweka mbele maslahi ya Wakenya, akisema kuwa jukumu lao kuu ni kuhakikisha Wakenya wanalindwa.
You will represent Kenya, understanding very well that Kenya is a great democracy. And the image of our country will be reflected by your actions, what you do, how you carry yourself, and how you articulate issues that are of importance, that are of significance, that project the positive image of our country.
Rais akiwaongezea mabalozi hao jukumu la kutafuta soko la bidhaa za Wakenya katika nchi watakazozuru na kuhakikisha maslahi ya wafanyabiashara yanaangaziwa.
To push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be, to support their pursuits, their interests, and to protect them. It is our responsibility as government. It will be your responsibility as ambassador to make sure that you look after Kenyans in the countries that you will be working from, and to make sure that we secure the global national interest.
Aidha, Rais aliwataka mabalozi hao kuhakikisha fedha za umma zinatumika ipasavyo na kuhakikisha uwazi katika shughuli za ubalozi.
As ambassador, you are the agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner.
Have a Kenyan mission abroad means that Kenya has a mission. And so being able to define that mission and pursue it relentlessly and in your best endeavor is really your duty.
Rais pia aliwapokea mabalozi wa mataifa mengine waliotumwa nchini.